Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Yes, mtazamaji wa Maximum TV, nimekuja nyumbani kwa kina Christina, lakini hapa ni jirani na nyumbani kwao, kwa sababu hapa tumeomba hifadhi sehemu moja, ni karibu ya baa kubwa, nadhani mnasikia kwa mbali kuna mziki unaimba. Sasa nimekuja kwa Tina kwa sababu ya kuja kujua hali yake, anaendeleaje, kwa sababu siku tatu mfululizo alikuwa yuko ndani, alikuwa anaumwa sana, alikuwa anajisikia vibaya, hali yake ilikuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja kwanza nimwache akae sawa, ili baada ya hapo kama atakubali nije nimcheki tujuliane hali, basi nitakuja. So leo hii jioni hii amenipigia simu akaniambia leo naweza nikaje kama na nafasi. Nikasema sio mbaya, niweze kufika usiku huu huu ili tuweze kuzungumza, tujue hali yake, lakini pia nini ambacho kinamsumbua, lakini pia tujue kinachoendelea baada ya yale ambayo tulikuwa tumeona majuzi. So endelea kubaki na sisi, endelea kuwa hapa hapa tuweze kujua mengi zaidi. Tina, mambo?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Leo kinyonge sana.
Hamna, najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya?
Eh.
Toka majuzi?
Ndio.
Nini shida sana sana?
Tumbo linanisumbua.
Tumbo?
Eh.
Linakusumbua kivipi?
Linauma tu.
La nyongolota ama?
Eh, linakata.
Umeshakunywa dawa ama umeshaenda hospitalini?
Dawa nimekunywa.
Ulienda hospitalini ama?
A.
Haujaenda toka tumbo la kuuma?
Eh, nimenunua tu duka madawa.
Sasa kwa mjamzito na dawa hizi sio haruhusu, kwa sababu wanasemaga mjamzito hataki kunywa dawa aina yoyote, na hali yoyote itakayekuwa inamtokea lazima aende hospitalini, na hasa akiwa anaumwa tumbo, hali ya kuwa akiwa mjamzito ni hali ya hatari, inabidi aende hospitalini. Kwa nini haukuenda hospitalini?
Nimenunua dawa nisikilizie. Kati ya kesho na nitaenda.
Okay.
Mm.
Vipi lakini mambo mengine?
Safi.
Pasaka mmeila vizuri?
Eh, tumekula vizuri.
Mlijumuika pamoja wewe na Happy ama mambo ni yale yale?
Tulikuwa pamoja.
Toka siku zile nilipopatanisha hamjaonyesha dalili yote ya kukwaruzana?
Hapana, tulikuwa pamoja.
Mnaongea ama tu ndio ile kawaida?
Tunaongea.
Oh.
Eh.
Yuko wapi sasa hivi mwenzako?
Bado hajarudi.
Ah, yupo kazini?
Eh.
Ah, sasa hivi saa 2, saa 3 kasoro.
Ndio yuko njiani nimeongea naye.
Ah, umeongea naye?
Eh.
So sasa hivi mnapigiana simu na mnaongea vizuri?
Eh, tunapigiana simu tunaongea.
Umeona njia maongezi ilivyo nzuri eh?
Eh.
Unajutia kwa namna yoyote kuona mlikuwa mnabishana katikati, mara wanatoroka, mara wanafanya haya na yale bila sababu za msingi, wakati ilikuwa swala ni kukaa kusikizana, kuongea tu?
Ndio hivyo, namshukuru Mungu sasa hivi tunaongea vizuri.
Mm.
Mm.
So manake ni tumbo tu ndo lalo kusumbua ama?
Eh, tumbo.
Au umekula kula vyakula vingi, mapilao ya sikukuu?
Hamna.
Mm.
Mm.
Sikukuu mlikula nini sasa?
Tumekula pilau.
Si mlisema mtakuja home, mbona mkuja?
Tukaamua tule sikukuu kwanza huko.
Tukataa kijanja, napiga simu ampokee.
Hamna.
Au mlitoka mlienda sehemu?
Kutoka tulitoka ndio.
Mlienda wapi?
Hapo Kibozoni hapo.
Ah, pale pale Kibozoni.
Mm.
Ah. Wote au ulikuwa wewe na Happy tu?
Ana ipo.
Mm.
Mm.
Sawa, toka siku zile mpaka leo hii mazungumzo yenu makubwa wewe na Happy ni yapi? Mmekaa mkashauriana nini, mkaamua mfanye kitu gani mpaka leo hii hapa upo?
Na cha kwanza hapo. Tangu tuongee siku ile sio naenda hospitali kupima.
Okay.
Mm. Mimi nilienda hospitali nikacheki afya yangu jinsi ilivyo.
Mm.
Mm.
Okay.
Nikapima ukimwi pale. Nikaambiwa nikae nje nisikilizie majibu. Baada ya nusu saa nikaitwa. Nikaenda kupewa majibu yangu.
Okay.
Mm.
So upo uhuru kuyataja hapa ama haupo tayari?
Sawa, nataja.
Mm. Lingekuwa baya hilo jibu na hakika usingekubali kutaja.
Nisingekuja kwanza hapa ndio.
Yeah.
Mm.
Uh-huh.
Nimecheki afya yangu, niko salama.
Hauna tatizo lolote?
Eh.
Okay. Hali ilikuwaje baada ya kupewa taarifa kwamba ni mzima wa afya, huna tatizo lolote?
Nimshukuru Mungu.
Sasa unaona madhara ya kutaka kujiua wakati kumbe mzima tu.
Nimshukuru sana Mungu. Mm.
Inabidi sasa uokoke, umtumikie Mungu kama ni Mkristo, kama ni Muislamu uslimu, uwe kwenye dini ya kwetu ya Kiislamu, dini ya haki.
Ehe, huo una swali na nini? Au unasubiria mpaka apatikane bwana wa Kiislamu ndo akubadilishe dini?
Hamna.
So, unaipenda dini yako.
Nifuatilia dini yangu.
Lakini kanisani hujawahi kwenda.
Kanisani naenda.
Mara ya mwisho ulienda mwaka 2000 na ngapi?
Kwenda juzi Pasaka mkesha.
Ndio unazoendaga.
Hamna, naendaga.
Kanisani wewe Tina hujawahi kwenda.
Wewe naendaga.
Huu mwaka wa tatu mimi nakujua, sijaisikia Tina ameenda kanisani wala wapi.
Naendaga.
Tina, kweli unaenda kanisani?
Kweli ndio.
Hiyo historia mbona wewe hauna?
Naendaga.
Kilikupata nini mpaka ukaenda kanisani?
Hamna, tunaenda tu kusali. Mimi kila Jumapili naenda.
Sawa. Kama kweli unaenda, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Okay. So ulivyopewa taarifa kwamba Tina upo salama, hauna maambukizi yeyote ya virusi vya ukimwi, hali ilikuwaje kwa upande wako?
Kwanza nilishangilia sana. Nilifurahi sana kusikia hivyo. Kwa hapa nasikilizia kila baada ya miezi mitatu nitakuwa naenda kucheki tena.
Kwa hiyo sasa hivi ndo majibu ya mwanzo kabisa. Kama kweli ulienda kupima, maana usije kuwa unaturidhisha alafu si hatujui. Unajua hatua zile za wanavyofanya kwa ajili ya kumpima mtu HIV?
Najua.
Walikufanyia nini na nini? Tusimulie ili tuamini kwamba huyu kweli alienda kupima.
Unaingia pale, unaelezea kwanza, unaandika jina lako, unakuja kupima ugonjwa huu. Nikaambiwa kaa kwenye kiti, nikakaa, nikachukuliwa sindano pale, nikachoma kwenye kidole. Damu ikachukuliwa ile, ndio nikaambiwa kasubiri nje. Nikaenda kukaa nje baada ya nusu saa nikaitwa.
Wakati huo mapigo ya moyo yanaenda mbio, mwili unaacha roho.
Hamna.
Basi ulishaamini kwamba umeshapata maambukizi,
Mtu lazima awe na wasiwasi hapo.
lakini uoga ulikuwa ni wa hali ya juu, unatetemeka.
Lazima uwe na wasiwasi. Mtu kishasikia hivyo lazima awe na wasiwasi kwanza.
Wakati unaondoka nyumbani kwenda mpaka kule, akilini mwako ulikuwa unaamini kabisa kwamba una hilo tatizo?
Nilikuwa na wasiwasi sana. Nilikuwa na wasiwasi sana.
Kwa hiyo lakini ulikuwa unaamini kwamba hilo tatizo unalo.
Lazima mtu, maana kitu ushakikuta kipo ndani kabisa. Lazima uwe na wasiwasi sana. Basi.
So maana yake wewe kilichokufanya uende ni kwenda tu kuthibitisha kwamba hichi kitu ninacho. Kwa lugha rahisi ulisikiliza mawazo yangu kwamba usiwahi kujifanyia jambo lolote, bora ukathibitishe kwanza, ukishakuta kweli basi hapo ndio ufanye maamuzi.
Nimesikiliza sana. Ndio nilisikiliza jambo lako.
Ulikuwa umeenda na nani?
Nilienda mwenyewe kusema kweli.
Unaona ukipewa jibu huko kimya kimya.
Kimya kimya.
Kwa mfano ungekutwa nalo, ungija kumwambia labda ndugu, achana na hawa watazamaji, familia yako kwa ujumla, labda epi, ungemwambia?
Lazima uongee. Lazima uiambie familia, sio mtu wa nje.
Hiyo ngoma kwa jinsi ambavyo ulikuwa unataka uifiche, hata mimi nisingejua, hata ningefuatilia vipi.
Ingekuwa kimya kimya. Wangejua familia yangu tu.
Lakini mimi mwenyewe na familia yako. Kwa nini unanitenga sana?
Ingekuwa ngumu.
Kwa nini unanitenga? Mbona mimi epi kila kitu ananiambia?
Hapo cha kwanza ningemwambia baba yangu kwanza.
Mwambia mzee, nimeungua huku.
Hivi na hivi na hivi. Hivi na hivi.
So, kwako ulianza kuona kama mikosi, kama balaa, mbona hivi vitu vinaanza kujirudia rudia tena?
Ndio kabisa, ila sasa hivi namshukuru Mungu niko salama kwa kweli. Na nilikuwa na mawazo sana.
Okay. So toka siku zile mpaka leo hii ulishaongea na huyo baba mtoto wako, baba Kija, baba Kijacho?
Naongea naye.
Uliongea naye lini?
Mimi naongea naye kila siku.
Anasemaje?
Aseme nini, yupo tu.
Uliendelea kuzungumza naye kuhusiana na hizi drama na nini, kwamba anatoka na wewe pia ukawa unahisi anatoka pia na yeye?
Nilimwambia.
Yeye anasemaje?
Alikataa kabisa kwanza kama anatoka na yeye.
Anamfahamu kwanza Epi?
Anamjua.
Wow.
Ndio alikataa.
Majibu yake alikuwa anasemaje sasa? Yaani alikataa, alikuwa anazungumza nini? Labda ujaribu kutuelezea.
Mimi sitoki na Epi. Namba yake yenyewe sina. Aligoma kabisa. Nikamwambia namba yako nimeona kwa Epi. Mimi ndo nishakwambia namba yake mimi sina kwanza Epi yenyewe. Nikamwambia poa. Sikuongea tena.
Kwa nini unakuwa Tina hutaki kumchallenge mtu? Yaani kwa nini unaridhika? Yaani huo kimya unajua uliokuwa nao kama vile haufai hivi.
Hamna.
Maisha ya sasa haihitaji watu wa design yako unajua.
Hamna.
Ndio hivyo, kwa sababu wewe unamwambia tu mtu na namba ameiona amekwambia sitoki naye, umesharidhika tayari.
Sasa mtu kashakataa utamfanyaje?
Ulimwambia kwamba mimi nataka nizungumze naye?
Na yeye? Hapana.
Au kumwambia? So yeye alikwambia sasa hiyo namba imekwaje kwaje?
Mimi nilimuuliza kwa nikamwambia natoka huko natoka na mdogo wangu Epi. Alinigomea kwanza kabisa, nikamwambia mbona namba yako nimeona kwenye simu ya Epi imeseviwa. Kagoma. Hapana bwana, muulize vizuri mdogo wako. Nikamwambia sawa, usifanye mimi mjinga. Mimi mpaka message nimeziona za kwako. Aligoma kabisa na kuwa mkali. Basi mimi nikapuuzia.
Okay. So leo hii umeongea naye?
Yeye niliongea naye.
Okay. Kwa maana yake tayari imeshaachana.
Sasa nimeshakuwa hivi utafanyaje tena? Hapo tu nilikuwa nawaza, nashukuru Mungu niko salama.
Sasa tunaelewaje sasa? Umekuta uvunguni kwake kuna dawa, alafu wewe huku umepimwa huko sawa. Wewe unadhani nini ambacho kinaendelea?
Na nilienda jana kwake kwanza. Nilienda.
Ulienda kwake jana?
Alikuwa ametoka. Pale kuna jirani yake, nikakaa naye nikapiga naye story, nikaa namsubiri, kaniambia nakuja, nikamwambia sawa. Tumekaa na yule dada, kweli akaja. Kaja yeye na mdogo wake. Tukaingia ndani tukapika, tukala. Nikamuuliza, akatokea mdogo wake. Akaniambia shem, kwani vipi? Nikamwambia wewe acha tu. Nimekuta dawa huko. Akaniambia hapana. Hizo sio za kwake. Za nani? Za rafiki yake. Alikuwa anakaa naye. Ndio alikuwa anakunywa hizo dawa. Nikamwambia hapana, msifanye mimi mjinga kweli. Hadi kwa hapa aliapa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo rafiki yake yuko wapi? Rafiki yake amefariki.
Sasa zile dawa zinafanya nini pale?
Ndio hivyo wamesema ameogopa kuzitoa sijui. Kwa mdogo wake azichukua zile dawa na akaenda kuzitupa jana. Mimi hapa nilikuwepo.
Sasa kwa nini siku zote ya kuzitoa kama mwenye dawa tayari kashakufa?
Sijui wenyewe wanajua wenyewe.
Sio kwamba anakupanga hao.
Sijajua wenyewe. Maana kazichukua, kazitia kwenye mfuko kaenda kuzitupa chooni.
So huyo mdogo wake wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Kwa maana yake kumbe ana mdogo wake wa kiume. Kwa jumla alikuwa anakaa vijana watatu, ni kama ghetto yani.
Wanakaa watatu. Sana sana yeye na rafiki yake, maana yake yule mdogo wake anakaa kwa mama yake.
Okay. So maana yake mlimalizaje sasa baada ya hapo?
Ndio hivyo alinigomea dawa sio za kwake sijui. Ili niamini wakachukua dawa na kuzitupa chooni. Mimi nikaitikia tu sawa.
Ulimwambia kwamba pia ulienda kucheki afya yako?
Hilo sijamwambia.
Kwa nini sasa unamwambia bana wewe ungetakiwa umwambie hivi, sikiliza. Mimi nataka tuondoke mimi na wewe tuende tukapime afya. Hilo ndo kutupia dawa chooni. Mtu si anaye mabunda mengineyo ya dawa anaweza akachukua tu ndani huko, au anapewaga madawa mengi tu.
Hilo sijamwambia kusema kweli.
Sasa nikupe plani. Ukikutana naye tena, maana wewe naona mmeanza kurudiana. Ukikutana naye tena, mwambie hivi, nataka mimi na wewe tuende hospitalini tukapime ili nijithibitishe kwamba niko salama, maana toka tumejuana hatukuwahi kupima. Mimi nimepima, nimeambiwa niko salama. Au mwambie tu mimi nataka mimi na wewe tuondoke tukapime, usimwambie kama umeshaipima. Alafu tuone atasemaje.
Nitamjaribu.
Si ndio eh?
Nitamjaribu.
Umjaribu. Na huyo mdogo wake kumbe anakufahamu.
Tunajuana.
Okay. So huyo mdogo wake alikuwa anakuja mitaa ya kwenu? Au ni kule kule tu ukienda ndo unakutana naye?
Kule kule.
Okay. Ulimuuliza na hili swala la Tina kusema kwamba nani Happy kusema kwamba uaga anauza chips sio doctor.
Mimi sijamuuliza tena kusema kweli jamani.
Sasa mambo mazuri, mambo ya msingi, kwa nini umuulizi?
Mimi sijamuuliza. Hayo sijamuuliza.
Kwako umeona sio muhimu sana au?
Atajua mwenyewe, mimi lakini sijamuuliza.
Wewe unachotaka mtu tu anayekupenda awe anafanya kazi, sio dokta, awe kwake atajua mwenyewe.
Ni mali analetea huduma basi.
Yaani ingekuwa Happy hapo, Happy asingemwacha salama. Yaani angehojiwa, angefuatiliwa hatua zote.
Hivi kuongea naweza.
So wewe na Happy alisema alikuambia anakuahidi atakupeleka kwenda kuonyesha ile sehemu ambapo huyo jamaa anafanyaga biashara. Alikuonyesha?
Hapana bado.
Kwa nini? Au ndo ulikuwa tayari ushaanza kuumwa?
Anasubiri weekend kaniambia. Aliniambia jana eh.
Okay. Hii wiki sasa hivi tulioianza, unajua ni mwezi umeshafika eh? Au wiki ya tatu?
Mwezi wiki ya tatu mwezi bado.
Mwezi bado. Kwa hiyo bado hujamwambia kwamba ni mjamzito.
Bado.
Ukiwa mjamzito kwa upande wako, kipi ambacho waga kinakutesa? Kuna wengine unaona wanatapika ovyo, wakati wote wanatema mate, wengine wanatembea hadi na chupa au makopo, wengine yani wakati wote mtu anaumwa, yani ukimwangalia tu unamuona ni mgonjwa. Wewe kwa upande wako inakuwaga vipi?
Najisikia kichefuchefu tu.
Lakini ni vigumu sana mtu kuweza kukugundua.
Eh, najisikia kichefuchefu.
Okay. Ila ni vigumu watu kuweza kugundua.
Eh. Eh.
Ni vigumu watu kuweza kugundua.
Ndio.
Kitu kingine ni kipi ambacho wewe kinakutaga kwenye
Nashinda ndani kwanza.
Hata sasa hivi nimekuita nimekuta umelala. Sasa ukilala usiku nzima, usiku unalala kweli?
Eh, nalala. Naona nimekaa tu.
Umeona madhara ya ukimya. Wakati mwingine ukimya pia nao sio mzuri, kwa sababu watu wamekulaumu mwanzo mwanzo mwisho. Ukiwa mkimya unakuwa na maamuzi ya ajabu, na ndio maana watu wengi wanasema watu wa kimya waogope sana, kwa sababu wanakuwa wanawazaga au wanaongea ndani kwa ndani. Akija kuamua kufanya tukio anafanya tukio la ukweli. Umeona eh? Kwa hiyo nadhani utakuwa umejifunza kitu
Sana kabisa.
Ingawa unajua hiyo pia ni asili nayo, huwezi kulazimisha ukawa mjanja mwongeaji, sababu hivi ndivyo ambavyo wewe upo, yani hata iwaje.
Nimejifunza sana tena sana.
So. Kwenye comment watu wengi wanasema kwamba Happy hakuheshimu, Happy anakudharau, Happy anakuchukulia kama wewe ndo mdogo wake. Wewe kwa upande wako majibu yako sana sana ni yapi?
Happy kweli dharau anazo chini chini. Dharau anazo. Na kuongea tu mtu kidogo anakuwa anaongea huyo. Hivi dharau anazo.
Sasa waga mnamaliza vipi? Yaani kuna aina fulani hivi za sheria ambazo unampa mdogo wako ili ajue kabisa kwamba wewe ni dada na kuna wakati anatakiwa kuheshimu, ama umekubali kwenda naye hivyo hivyo?
Mimi ndio namwambia kwa ngambia usimdharau kiasi hicho bwana.
Poa mwanangu, mimi kwa upande wangu nachokitamani zaidi ni kuona mnazidi kuwa pamoja au vipi? Ehe, lakini pia kesho kama nitafanikiwa kuja mapema tutaenda pale ambapo tuliambiwa bwana yako anakatakata chipsi. Kama tutambahatisha itakuwa jambo zuri. Mimi nitamrekodi hata na simu ili kuwaonyesha watu. Sababu naamini nikitaka kufanya naye interview sijui kama atakubali.
Sijajua, hawezi kukubali kwanza.
Yes, kwa sababu unajua mwisho wa siku atakuwa ameshanasa. Unajua aibu ya kwanza ni kuonekana kutoka kwa dokta mpaka mmenya viazi eh. Alafu hatua ya pili ndo kama hivyo tunakuja kuona. Kwa hiyo mtazamaji, ngoja tu tumwache Tina akapumzike, anaumwa. Hali yake sio nzuri. Sasa sijajua shida ni tumbo tu ndo la msumbua ama kijana yetu huko tumboni ndo anayemsumbua na ndo maana yuko hivi. Kipindi wakati ukiwa na ujauzito wa mtoto wako yule, hii hali ya kuumwa tumbo pia ishakutokea?
Hapana.
Sawa. Na kliniki umeplani unaanza kwenda baada ya ujauzito kufikia mwezi mingapi?
Miezi 3.
Mitatu, mbona mbali sana?
Hamna, sio mbali.
Sawa, ila mimi nilikuwa nashauri uanze kwenda hata mwezi mmoja. Ingawa kibongobongo watu wanaendaga kuanzia miezi 5 na kuendelea, lakini kiuhalisia unapohisi tu dalili za ujauzito ndo kipindi hicho ambacho ukishagundulika kwamba ni mjamzito ndo hapo po unaanza na kliniki. Ndo sheria, ndo jinsi ambavyo inahitajika hospitalini.
Sawa.
Sawa bwana. Mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Huyu Tina tunakuwa tumeshamaliza naye. Nimemwona Happy yuko hapa kapendeza na nywele zake, anakula machungwa kwa pembeni hapo. Yuko upande wangu kunilipo ndo amefika kutokea kazini. Ngoja naye tuongee naye tumsikize kwa upande wake ana lipi la kusema na maisha yakoje mpaka hivi sasa. Endelea kuwa na sisi, tutaenda kwa bwana wake, tutaangalia tuthibitishe kwamba nani ambaye anahusika na ile swala na nini ambacho kinaendelea.
Endelea kubaki na sisi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.